Mtoto wa miaka 3, 5, 4, 7 unambaka au unamlawiti, unatafuta nini? Ni zaidi ya ushetani, ni hayawani. Unajua hayawani, mtu asiye na haya. Maana kuna vitendo hata mbuzi au ng'ombe hafanyi, lakini yako matendo, mila na desturi zetu yanagoma. Mwanamume ni mwanamume, mwanamke ni mwanamke, ndivyo tulivyoumbwa hivyo, na haitabadilika mpaka kiama kinasimama. Sasa yamekuja mambo mapya yanaibuka, yanaitwa ushoga na manake kuna matendo tunatenda wanadamu, Ibilisi mwenyewe anakaa pembeni, shetani yule, kwa vituko tunavyofanya, Ibilisi anakaa pembeni. Hivyo tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu, Ibilisi atamwambia Mungu, sijawafundisha hiyo hiyo nafsi yake mwenyewe. Wewe unaenda kukilawiti au kukinajisi kitoto cha miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, ulikuwa unatafuta nini hapo sasa? What are you looking for? Nitoe rai kwa wote tulioko hapa kuendelea kuhamasishana na kuhamasisha umma kuendelea kupinga vikali vitendo vya unyanyasaji wa watoto ikiwemo ulawiti, ubakaji na adhabu zisizozingatia miongozo ya Wizara ya Elimu. Lakini pia tuendelee kupinga vikali tamaduni na mila zinazokinzana na maadili ya Kitanzania ikiwemo matendo yanayoendelea katika baadhi ya wanajamii ambayo ni kinyume na mila na desturi zetu. Hakuna siku huwa naumia kama nikisikia mwalimu amebaka, amelawiti, amenajisi. Sasa inakuwaje tena wewe uliopewa position of trust ya juu kabisa katika jamii yetu unafanya matendo ya namna hiyo? Manake kuna matendo tunatenda wanadamu, Ibilisi mwenyewe anakaa pembeni, shetani yule, kwa vituko tunavyofanya, Ibilisi anakaa pembeni. Hivyo tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu, Ibilisi atamwambia Mungu, sijawafundisha hiyo hiyo nafsi yake mwenyewe. Wewe unaenda kukilawiti au kukinajisi kitoto cha miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, ulikuwa unatafuta nini hapo sasa? What are you looking for? Yaani kama ni starehe, starehe ya namna gani basi? Ashakumsi matusi mabarabarani huko wamejaa wadada poa kibao, kafanya mavurugu yako huko bwana, watoto tena. I'm sorry, mimi ni administrator, sio jaji wala sio mahakama, lakini this kind of behaviors, this kind of people deserve to be put in a cell and the key thrown in an ocean. Ile funguo tupo baharini, asitoke mtu wa sampuli hiyo. Vitu they are unspeakable, huwezi kuvizungumza katika jamii zetu. Mtoto wa miaka 3, 5, 4, 7 unambaka au unamlawiti, unatafuta nini? Ni zaidi ya ushetani, ni hayawani. Unajua hayawani, mtu asiye na haya. Maana kuna vitendo hata mbuzi au ng'ombe hafanyi. Sisi wanadamu tunafanya vitendo ambavyo tumezidi hata unyama. Sasa wakati mwingine sheria ngumu zikitumika zinatosha kuwafanya watu wawe waoga, lakini yako matendo, mila na desturi zetu yanagoma. Mwanamume ni mwanamume, mwanamke ni mwanamke, ndivyo tulivyoumbwa hivyo, na haitabadilika mpaka kiama kinasimama. Sasa yamekuja mambo mapya yanaibuka, yanaitwa ushoga na upinde wa mvua, rainbow, na rangi zao wanatembea, na siku hizi kidogo wanawapachikia tu kwenye matangazo yetu. Nimeona kuna mjadala mmoja unaendelea kwenye mitandao, wanawapachikia kwenye vile vitu mnavyovipenda sana, wanawapachikia, mnakuta humo humo mnaanza na nini kidogo kidogo kukubali. Mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake, mwanamke anamuoa mwanamke. Sasa mambo haya yanakuwaje? Yaani nakuja kwako pale kaka yangu ashakumsi matusi na Mungu akuepushie mbali. Nakuja kwako kaka Mdoe, haupo nyumbani. Alafu namkuta kijana kimoja namuuliza, bwana vipi kaka yupo? Sema bwana katoka.
Sasa nakutana naye na bwana profesa, nilikuja nyumbani nikakuta pale brother mmoja, sasa yule sio brother bwana, yule mke wangu. Si balaa hiyo? Manake hii hali ngumu ya maisha itazidi kuwa ngumu zaidi kila siku. Unajua kuna mambo tunatafuta sisi wenyewe mabalaa, alafu tunasingizia sijui climate change na nini. Viko vitu tunafanya vya hatari. Mwanamume kuolewa na mwanamume mwenzake, mwanamke naye anamuoa mwanamke mwenzake. Mila na desturi zetu kama Watanzania, hapana. Yabaki huko huko. Kuna vitu hatupaswi kuiga kama dodoki, unachukua tu, tuachie wenyewe. Lakini kwa Tanzania haiko sawa sawa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie sisi na vizazi vyetu na mabalaa ya namna hiyo.